E bwana, baada ya jana mama yake Feisal Salum kuzungumza mambo mengi sana juu ya mtoto wake na Young Africans, akisema kuwa Young Africans wamempa mateso Feisal Salum kwa muda mrefu sana. Ni wakati wa Feisal Salum kutoka Young Africans na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, akisema kuwa kuna wakati Feisal Salum alikuwa anakula ugali na sukari, lakini pia ameenda mbali zaidi na kusema kwamba Young Africans hawajamtendea haki mchezaji huyo. Leo hii Mzee Mpili ambaye ni shabiki wa Young Africans, shabiki kindakindaki wa muda mrefu sana, amezungumza akimjibu mama yake Feisal Salum akisema kwamba Feisal Salum yeye mwenyewe ndiye ambaye amejizurumu na kwamba ilibidi awe kwenye sehemu ya timu, lakini mpaka leo hii hayupo na timu na Young Africans hajawahi kuto kumuingizia mshahara wake hata mara moja. Mzee Mpili ameenda mbali zaidi kusema kuwa Feisal Salum kwa sasa anabaki mchezaji wa Young Africans kisheria, lakini wao kama wao hawawezi wakamtumia Feisal Salum kwenye mechi yoyote. Msikilize huyu hapo Mzee Mpili.
Sasa leo mama mtu anakwenda kule, mimi simuelewi anachokwenda kule, anachokipigia kelele nini? Manake Faisali kishaelezwa mchezaji wa Yanga Afrika halali, na kama halali kila kitu kimekamilishwa, pesa alizoziingiza zimerudishwa, tatizo liko wapi? Faisali mshahara wake analipwa kila mwezi, milioni 40 zake anaingiziwa kila mwezi. Hivi leo yeye anapiga kelele kama anakula ugali sijui na chumvi sijui na mchanga. Hivyo kweli hayo maneno yako sahihi? Sasa yeye anajikomenti kiupuuzi, na kama anajikomenti kiupuuzi, Faisali alilipwa pesa na mwenye injinia keshi milioni 100 na kitu, akupewa hela nusu nusu, alipewa hela na kitu alipewa na injinia wakati anapomsajili.
Milioni 100 na engineer.
Sasa yeye akiongelea kama Faisali, je, zile hela alifanyia nini mpaka
Mzee, naona mizuka, labda tungekaa bwana, mizuka imepanda.
kusimama nzuri, kusimama nzuri.
Unapenda kusimama? Okay, sawa.
Unaona? Sasa kufutana hali halisi, huyu mama mtu kaenda kule anajipigia kelele hazina misingi. Hilo swala sio la kuatisha Yanga. Swala hilo Yanga wala aliko katika misingi ya kusema kama Yanga Faisali hawamjui. Yeye apige kelele afanyeje? Yanga Faisali mchezaji halali wa Yanga. Jina lake Faisali mpaka FIFA mpaka dakika lipo FIFA.
Mama anachokizungumza babu, labda nikwambie, anasema Yanga wanamng'ang'ania Faisal. Faisal ana mapenzi na Yanga sasa. Ukiwa kama
Sasa Faisali hana mapenzi na Yanga. Yanga wanafuata misingi ya katiba, ya misingi ya usajili aliyosajiliwa, na kama kusajiliwa kihalali, kasajiliwa mpaka fomu zake zimekuwepo TFF, mpaka fomu zake zimekuwepo FIFA. Sasa kutakikana na misingi hiyo, wanasema haikuingiliana na Yanga kusemekana kama Faisali wanamng'ang'ania. Sisi hatuna shida naye, sisi tunafuata sheria mpaka 2024 Faisali na ataruhusiwa, yuko wazi, aende klabu yote huru. Lakini kwa dakika hii kumwachia Faisali huru aende klabu yote ya Tanzania, hilo kitu haitowezekana.
Asante kwa kuchukua time yako kutufuatilia. Mimi ni Sostenes Ndunguru wa BinaTv. Endelea kutufuatilia kwenye social media zetu, Instagram na Facebook tunasomeka kama BinaTv, lakini pia nenda pale YouTube BinaTv.